Na katibu wa kongamano la kinamama wanachama wa KANU katika kaunti ya Nairobi, Betty Adera, ameunga mkono mabadiliko ya uongozi katika bunge la Seneti. Kiongozi huyo wa kinamama ameisifu hatua hiyo na kuitaja kuwa ishara kamili ya demokrasia humu nchini. Aidha, ametoa wito kwa kinamama kote nchini kusitisha uhasama dhidi ya waume zao na watoto ili kukuza upendo katika jamii kwenye majira haya ya virusi vya korona.
Ningependa kuchukua fursa hii kwa niaba ya wamama wote wa chama cha KANU Nairobi County kumshukuru sana Rais wetu Uhuru Kenyatta, kumwalika pia kiongozi mwenzake Gideon Moi, mwenye ni chairman wa KANU, kufanya kazi pamoja baada ya uchaguzi ambayo ilifanyika 2017. Na hii inaonyesha tu ya kwamba hao vigogo wawili wanapenda Kenya, wamesimamia amani na wamesimamia maendeleo yote ya kila mtu hapa Kenya. Nikiendelea mbele, ningependa kusema tu ya kuwa tunaona habit yenye inatatanisha sana. Tunaona kina mama wamejitokelezea wanaua watoto. Tunaona kina mama wanajitokelezea au ndio sasa wanaua mabwana zao, wanaua maboyfriend zao. Na hii ni mwenendo ambao sasa inatisha, kwa sababu sisi kama kina mama, sisi ndio kazi yetu ni kukuza, sisi ndio kazi yetu ni kulea watoto. Inakuwaje sasa tena mama anakuwa adui ya mtoto wake mwenyewe? Tutulie, hii janga ya korona na hasira inapanda kwa kila mtu. Ukisikia ya kuwa kuna kitu imekukera, heri utoke nje ya nyumba, ukae pahali kwanza. Ukishatulia urudi.